Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Bwana msanii Rayvanny ambaye hivi sasa wengi wanaamini si sehemu ya WCB, hivi karibuni ameonyesha akiwa anaonekana kwamba ni mtu ambaye bado yupo WCB. Ameonekana akiwa na Babu Tale wakiwa wanateta jambo issue moja hivi ambayo ilikuwa imetokea. Lakini pia Rayvanny sasa, kitu ambacho wengi wanaweza wakawa bado wanaona kwamba kuna viashiria vya kutokuwepo WCB ni kutokana na jinsi ambavyo imeonyesha zaidi kwenye social networks zake, haonyeshi kuweza kuposti kazi za watu wa WCB ama kusapoti michongo mizima ya WCB, zaidi ya kuposti vitu vyake na vitu vya Next Level Music. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinapelekea watu wengi kuweza kushangaa. Lakini isitoshe leo hii Rayvanny ameingia mkataba na moja kati ya makampuni ya kubeti, akiwa ameingia nao mkataba. Sasa leo amefanya press conference na waandishi wa habari kwenye tukio hilo, na kama tunafahamu Diamond pia naye ana kampuni ya kubeti ambayo ameifungua na kuizindua siku za hivi karibuni na inaendelea kufanya kazi. Rayvanny naye pia amesaini mkataba mwingine na kampuni nyingine ambayo haihusiani na kampuni ya Diamond, lakini yote ni makampuni ya kubeti. Kunaweza kukawa na mgongano fulani wa kimaslahi, lakini tunaweza tukaamini kama msanii, yeye kama msanii, basi ni jambo ambalo ni la maslahi kwa upande wa kampuni ya WCB ambayo inamsimamia, lakini pia kwa upande wake zaidi kwa namna ambavyo tunaona. Ameulizwa baadhi ya maswali Rayvanny, na moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvizungumzia ni pale ambapo hajaonekana kuposti kazi zozote za WCB, na zaidi siku ya wapendanao kulikuwa na tukio kubwa sana ambalo WCB walikuwa wanalifanya na wakiwa wanamsapoti Zuchu kwa kiasi kubwa, ambaye alikuwa na show yake ya Mahaba Ndindindi, lakini Rayvanny hakuposti chochote kuhusiana na show hiyo ya Mahaba Ndindindi, hakuonekana kuzungumzia chochote kuhusiana na show hiyo ya Mahaba Ndindindi. Leo hii ameweza kufunguka. Inaweza ikawa amefunguka kwa kujitetea kwa kusema kwamba kutokuposti kazi za WCB ama kutoposti chochote kuhusiana na watu wa WCB ilishapita muda, kwa maana sasa hivi level ya WCB si level ambayo ni ya kupostiana postiana. Kwa hiyo mtu asipoposti na akatoa kitu lazima kiende. Lavalava akitoa kitu bila mwingine kumposti lazima kitu kinaenda. Zuchu vivyo hivyo, Mbosso hivyo hivyo, akitoa kitu kinaenda bila hata kutegemea mwingine kuweza kumposti. Ndivyo ambavyo Rayvanny amefunguka. Tunaweza kusema kwamba amefunguka kwa nia ya kujitetea kwa hicho ambacho kimetokea, lakini pia amezungumza kwamba hapa katikati kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilitokea, na akazungumza issue ya kumsema Diamond Platnumz ambaye tunaamini ni bosi wake wa WCB, akiwa amesema ni mambo ambayo yanatokea, lakini Diamond ni msanii mkubwa na ananyanyua vijana wengi na ni msanii ambaye kila akisemwa huwa hachukii, wakikutana anakuwa ni mtu ambaye ana vibe, yuko vizuri, na kadiri ambavyo watu wanazidi kumsema ndivyo ambavyo wanamuongezea yeye kuendelea kujituma na kuweza kufanya vizuri zaidi. Rayvanny ndivyo ambavyo ameendelea kufunguka. Kwa hiyo amesema WCB sasa hivi si ya kupostiana postiana, ni mambo ambayo ya kizamani na yalishapita. Sasa hivi hakuna kupostiana postiana, ni kawaida tu kupostiana, na mtu asipoposti basi ni jambo la kawaida ambalo linakuwa limetokea. Amefunguka hivyo Rayvanny kwenye press conference yake na waandishi wa habari wakati akitangaza kuingia mkataba na kampuni hilo la kubeti, ikiwa ni sehemu yake ya familia mpya. Msanii huyo Rayvanny ambaye hivi sasa anahusishwa sana kutokuwa na maelewano na WCB, lakini pia anahusishwa kuondoka WCB. Kwa Harmonize ilianza hivi hivi, ndivyo ambavyo tukaona Harmonize anafanya vitu vyake yeye mwenyewe, lakini wakati mwingine tukaona anasupport vitu vya WCB, anaonekana anaposti na kuposti micheni cheni akiwa na WCB na kuposti kazi za WCB, lakini kuna vitu ambavyo vinatokea watu wakawa wanahusisha kuweza kuondoka, na baadaye tukaona akiwa hashabihiani sana Kwa maana ya kuwa karibu na watu wa WCB. Hata kwenye show za WCB tulikuwa tunaona Harmonize anaenda kivyake, anaenda na usafiri wake, lakini ndivyo ambavyo baadaye ikaja ikatokea tukaona rasmi sasa hayupo WCB. Sasa na Rayvanny jinsi ambavyo imeanza, inawezekana ni viashiria ambavyo vinaonyesha muda wote anaweza akatimka zake, muda wote anaweza akasepa na kuwa si sehemu ya watu wa WCB. Hivyo ndivyo ambavyo nimeona ni kupitishe kwenye entertainment stories, kwa maana taarifa za kiburudani, na tuweze kuona hicho ambacho kinaendelea. Na hii ni Uhondo TV. Endelea kuifanya Uhondo TV kwa ni sehemu ambayo inakupa taarifa zote ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Kubwa zaidi, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Emmanuel Charles, hadi wakati mwingine tena kwa taarifa nyingine ambazo zinajiri na kuhappen kwenye pande tofauti tofauti.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.